Vyenye ulimaliza shule na vyenye ulikuwa mkakamavu. Tulikuwa tunaona wewe ukichanua kanywele hivi, kukikujwa kwa mkutano wewe ndiye unaongea sana. Kwani kulienda aje? Na vyenye nilikuwa tunakuona wewe ndiye example ya jamii. Hey, hatuamini. Tulikuwa tunaona wewe future yako, wewe ndiye ulikuwa example. Vijana wengine wazazi wao hawakuona kama wamezaa sababu ya vyenye ulikuwa mkakamavu. Ai, kwani siku hizi kulienda aje? Siku hizi hata ni kama maisha, ai, ni kama imekugeuzia hata hukumbukagi ile ambition zote zenye ulikuwa nazo. Nilikuwa ninaona ukiongelesha vijana wanasimama wote wakusikize. Ulikuwa unaitwa Chief Mhesh. Hiyo majina iliendaga wapi? Wacha nikwambie kitu. Hii maisha, time is everything. Na usione kuona kama wewe ni vyenye ulikuja ukakuwa mjinga, ati saa hii mkutano ya chief ikiongelelewa hata huulizagi swali, unanyamazaga ukiwa na huko nyuma ugojee watu wengine vyenye watasema sababu ya vyenye ulikuwa ambitious. Na saa hii unaona maisha ni kana kwamba haiendi vyenye ulikuwa unatarajia. Sio kupenda. Saa zingine time ndiye hila, ndiye tera, sababu ndio huwaga ina proof point ya everything, kama ulikuwa wrong ama ulikuwa right. Unaona hiyo kiherehere ya kuonaga watu wakiwa wajaja ati sababu wewe ndio umemaliza shule haraka ama ndio umeweka kakazi hivi majuzi, sasa unaona kama kanaendelea vizuri. Ngoja ukopwe watu wakatae kulipa. Hata hiyo kazi yako unaona inaendelea vizuri, ni watoto haujaanza kusomesha secondary, na wengine wa join university. Ni vyenye hiyo duka yako haujawahi patana na kickback, ukakuta watu wameng'oa mlango asubuhi, ukiamkia hakuna kitu. Sio kumaanisha ati tunaomba mabaya, lakini nakwambia tu umanage your ambitions na uache kuona mtu mwingine mwenye hana as if wewe umebarikiwa kumliko. That is why unaona kama ni mjinga. Wacha nikwambie, hii life inakuwa na seasons, na huenda ukawa 10 years to come, huyo jamaa mwenye unaona ati ni kama hashikanishi, ni kama haelewi sana, huenda ukawa huyo jamaa ndiye atakuwa role model of the society. Usikuje kuona kitu yoyote kama ati haifai. Kila kitu inafaaga na kila mtu anafaaga wakati wake. We heshimu seasons.